Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 13 ya mwezi wa 9, kipindi chetu cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku kiko hewani. Hii ni saa 12 asubuhi. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbwanaliba ninayekuletea kipindi hiki, na tunaendelea na sehemu yetu ya tatu ya mwisho kwenye Agano la Utajiri na Mungu, na ambayo tulikuwa tunaangalia mambo ya kufanya baada ya kuweka Agano la Utajiri na Mungu, na specifically tulikuwa tunaangalia jambo la tatu ambalo ni kufanya kazi kwa bidii. Tumeshaangalia jambo la kwanza, utoaji wa fungu la kumi na malimbuko. Tumeangalia jambo la pili, utoaji wa sadaka ya shukrani. Sasa tunakuwa tunaangalia jambo la tatu, kufanya kazi kwa bidii. Na hapa tulikuwa tunasisitiza ukishaanza kufanya agano la utajiri na Mungu, Mungu atakufanikisha kuanza kukupa wazo la kiuchumi ndani yako. Tukasema anza kutekeleza hilo wazo mara moja, anza kutekeleza picha unayoiona mara moja, kama alivyofanya Yakobo kwa Labani, kama alivyofanya Yeremia alivyoulizwa, nawe ufanye namna hiyo. Na mambo matano ya kuzingatia ambayo tumekuwa tukiangalia. Anza na ulicho nacho, kubali kuanza kidogo kidogo, fanya tathmini ya mali na madeni, angalia kwenye mali zako vitu usivyovitumia mara kwa mara ambavyo havina tija, vigeuze kuwa mtaji. Na jambo la tano, fuata kanuni sahihi za udhibiti wa mapato na matumizi ya fedha yanayopita mkononi mwako. Katika hili nikwambia tuna mambo matatu. Moja, dumu katika gharama ambazo ni lazima, achana na matumizi yasiyo ya lazima. Jambo la pili, hakikisha unaweka akiba. Ni muhimu sana kuweka akiba. Na Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22, Biblia inatufundisha hilo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 22, utaona Biblia inatufundisha kuweka akiba jinsi ilivyo muhimu, mstari wa 5 hadi wa 6. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 22 mstari wa 5 na wa 6 na kuendelea. Anasema Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mororo, na nyumba atakomjengea Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nitaiwekea akiba. Basi Daudi akawekea akiba tele kabla hajafa. Mstari wa 6, ndipo akamwita Sulemani mwanawe akamwagiza amjengee Bwana Mungu wa Israeli nyumba, akawekea faida kabla hajafa. Mstari wa 14, basi sasa tazama, katika shida yangu nimeiwekea akiba nyumba ya Bwana talanta 100,000 za dhahabu na talanta elfu elfu za fedha na shaba na chuma isiyo ya uzani, kwa vile zilivyo tele. Miti na mawe nimeweka akiba, nawe utaweza kuongeza. Hakikisha unaweka akiba katika kila unachokifanya. Hakikisha unaweka akiba katika kila kipato unachopata. Hakikisha unaweka akiba. Sura ya 29 mstari wa 3 anatuambia jambo hili pia, Mambo ya Nyakati wa Kwanza hiyo hiyo. Nami tena kwa kuwa nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, shauku yangu, nami ninayo ya hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo akiba niliyowekea tayari nyumba takatifu. Tumeshaongea huko nyuma umuhimu wa kuweka akiba, na hapa nasisitiza, unapoanza kubarikiwa na Mungu, mambo yako yameanza kubadilika, umekuwa na mambo mazuri, hakikisha kwenye ule mgawanyo nimekutajia hata jana tena, hakikisha unaweka akiba. Akiba tumeona ni 20% ya faida kama unafanya biashara au ya mshahara wako au ya kipato chako. Hakikisha unaweka akiba, ni muhimu sana. Ni muhimu kuweka akiba, itakufaa wakati ambao hauko vizuri. Na Biblia hiyo ni kibiblia. Hiyo ni kibiblia. Kuna nyakati ambazo zitakazokuja utahitaji hiyo akiba. Mithali sura ya 6 mstari wa 6. Mithali sura ya 6 mstari wa 6, Biblia inasema, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida, yani hana msimamizi wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua. Umeona nyungu anajiwekea akiba chungu wa chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Anasema ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Baada ya kulala kidogo, kusinzia kidogo, baada ya kukunja mikono upate usingizi, hivyo umaskini wako huja. Hakikisha unaweka akiba. Jifunze kwa huyo chungu aliye mdudu mdogo, lakini anajiwekea akiba. Hana msimamizi, na wewe unatakiwa bila msimamizi, bila akida, bila mtu kukusukuma. Ukitaka kufanikiwa kiuchumi, Mungu anavyoendelea kufanikisha kwenye kazi zako, hakikisha unaweka akiba. Jambo la tatu kwenye hii pointi ya mwisho, fanya kazi itakayokupa faida halali. Hakikisha unafanya kazi itakayokupa halali, na hii Ipime mawazo yanayokuja ndani yako yanayokuambia ni Mungu amekusemesha. Hicho unachokifanya ni sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu kama hakiko sawasawa na neno la Mungu, uwe na uhakika sie Mungu amesema na wewe. Kwa hiyo hakikisha unafanya kazi inayokupa faida iliyo halali, kwa sababu faida isiyo halali Mungu haipokei. Hosea sura ya 12 mstari wa 8. Hosea sura ya 12 mstari wa 8 anasema, naye Efraim alisema, kweli nimekuwa tajiri, nimejipatia mali nyingi katika kazi zangu zote. Angalia, hawataona kwangu uovu wowote uliokuwa dhambi. Unatakiwa kuwa na huo ujasiri. Efraim akasema, kweli nimekuwa tajiri, nimejipatia mali nyingi, sio kidogo, katika kazi zangu zote. Huu ndio ujasiri unatakiwa uwe nao. Wakija kuchunguza na kupima, hawataona kwangu uovu wowote uliokuwa dhambi. Lakini mimi ni Bwana Mungu wako tangu ulipotoka katika nchi ya Misri, nitakukalisha tena katika hema kama siku za karamu ya Idi. Kwa hiyo hakikisha unafanya kazi ambazo zinakupa faida halali. Mtu akipima kazi yako asione uovu wowote ambao umegeuka dhambi. Uwe na mapato yaliyo halali. Mungu akubariki sana unapotekeleza haya. Hakikisha mambo haya matano unayaishi. Anza kidogo kidogo, hakikisha unaanza na ulicho nacho. Fanya tathmini ya mali na madeni, kipaumbele iwe kulipa madeni ambayo unayo kwa utaratibu mzuri bila kuathiri biashara yako au wazo la kibiashara ambalo umeanza kuteketeza. Alafu kwenye mali ulizonazo fanya tathmini zipi hauzitumii, ziko idle, ambazo unaweza kuzigeuza mtaji kwa kuuza au kwa kutumia zenyewe kama chombo cha kuzalisha fedha ya kibiashara. Fuata kanuni ambazo tumejifunza za msingi za udhibiti wa mapato na matumizi ya fedha. Katika hizi, dumu katika matumizi yaliyo ya lazima, achana na gharama zisizo za lazima. Hakikisha unaweka akiba, hakikisha pia unafanya kazi ambayo ni halali na kupa kipato ambacho ni halali. Namna hii lazima utafanikiwa kiuchumi. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema hata tutakapoonana kesho asubuhi. Amen.